Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna kitu ambacho nataka nikushirikishe mpendwa wa Mungu. Mamlaka, ujumbe unasema mamlaka alizotupa Mungu. Ziko mamlaka nyingi, lakini nitazungumza mamlaka hizi mbili. Kwanza, mamlaka maana yake ni haki ya kisheria inayomwezesha mtu kuamua na kusimamia utii wa kile anachokiamini. Sasa hizi mamlaka Mungu ametupa sisi ili ziweze kutusaidia hapa duniani. Na mbinguni hatuingii kwa sababu ya mamlaka tulizonazo, bali tunaingia kwa utakatifu. Mimi nitazungumza aina mbili tu za mamlaka. Aina moja mamlaka, mamlaka juu ya pepo na mamlaka juu ya malazi au magonjwa. Mungu ametupa mamlaka. Kwa tafsiri nyingine, mapepo yanatutii kwa sababu ya mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Magonjwa ya kila namna yanatii mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Ukisoma kitabu cha kwa aina hii ya kwanza mamlaka, Luka 9 mstari wa kwanza, Biblia inasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponywa magonjwa. Uwezo wa kuponywa magonjwa, uwezo wa kutoa pepo upo ndani yako. Ni wewe tu kuamua. Mungu ashawekeza hii mamlaka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shikilia hichi kitu na ni haki yako wewe uliyemjua Yesu. Aina ya pili ya mamlaka ambayo nataka nizungumzie ni mamlaka juu ya dhambi. Unaweza kuwa na mamlaka za aina nyingine zote, lakini watu wengi ndio hichi kitu kinapa shida kidogo. Unaweza kuwa na mamlaka ya kuponya, kufanya kila kitu, lakini ukawa huna mamlaka ya dhambi, mamlaka ya kushinda dhambi. Ukisoma kitabu cha Warumi 6 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba hivi, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo una mamlaka ya kushinda dhambi. Hivi umejiuliza, Biblia inasema kwamba hivi Mungu anasema napendezwa na watakatifu walioko duniani. Mtu asikwambie kwamba dhambi ni ya mwanadamu. Hapana, Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Kwa sababu gani? Huo uwezo wa kushinda dhambi Mungu ameweka ndani yako. Mungu akubariki mpendwa wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen.